Kwa mara moja nitaendelea labda kusema asante kwa kuwa pamoja sisi wote siku ya leo kwenye ofisi ya AC Company. Kwanza nitaanza kushukuru Mungu kwa kuwa ametupatia nafasi ya kujumuika wote, media zote, wasanii wa filamu wa AC Company pamoja na mapatna wa AC Company kwenye department ya filamu. Pili nitashukuru media zote ambazo kwa sasa zimechukua muda wa kuja kujumuika pamoja na sisi ili tupate kuzungumza mawili matatu kuhusu suala nzima la filamu katika jiji la Uvira, suala nzima la filamu katika shirika letu la AC Company. Na tatu nitashukuru kwanza mapatna ambao wametuwezesha leo kuwaalikeni au kualika media zote, na kwa sababu tuna mapatna ambao tunafanya nao kazi kwenye AC Company kama shirika, lakini pia tuna mapartners ambao tunatumika nao kazi kwenye vitengo tofauti tofauti. Lakini kupitia event hii ya siku ya leo ya press conference, mapatna wetu watatu wametusindikiza katika hili lipate kufanyika, na katika hali tu ya kujifunza jinsi gani filamu itakwenda mbele. Nianze kushukuru partner wetu wa kwanza ni Aganze Matias wa Ya Home Shop. Huyu yuko USA, ni moja kati mapatna ambao wanafanya kazi na kitengo cha filamu kwenye AC Company Film Production. Tunashukuru yeye yupo hapa, yuko nje. Tunashukuru partner wetu RFI Club RFI yuko pamoja nasi kwenye hii press conference. Tunashukuru kwa uwepo wako katika press hii. Tunashukuru Alba Design yuko hapa tayari kuwakilisha Alba Design. Hao ni mapatna ambao hatuwezi kuanza ukurasa huu bila kusema asante, kwa sababu kwa nia moja au nyingine wamechangia kuwepo hapa. Nishukuru kwanza pia timu yangu ya AC Company Film Production ambao wako hapa kwenye ukumbi, na ni katika hilo nitaka kusema kwamba leo tumewaita kwa nini? Kwa nini tumeita press siku ya leo? AC Company shirika imeita press leo kupata kuzungumza au kutaka kuzungumza kuhusu masuala ya filamu. Na masuala ya filamu yana mambo mengi. Ukizingatia kwamba tulisherehekea tarehe 27 mwezi wa 3, kulikuwa kuna sherehe ya filamu ulimwenguni. Tungewaita siku ile lakini hatukupata nafasi kulingana na mambo mengi ya ofisi. Sasa leo katika swala zima la filamu tutaanza kuzungumzia filamu ya nyumbani. Na sisi kama AC Company tulitaka tuchukue fursa hii kwanza kupata kuwaelewesheni na kuelewesha watu ambao wanatufuata sasa hivi kuhusu kwanza filamu kwenye AC Company. Hii filamu ilianzaje kwenye AC Company? Kwa sababu kuna maswali mengi ambayo yako mtaani, Abema anaulizwa, timu yetu inaulizwa, AC Company ilikuwa inafanya filamu, mbona siku hizi imekaa kimya, imefanya hiki na kile. Lakini hatukuona vyema kuwa najibu kila mtu, tukaona tuandae siku maalum ambayo itakuwa ni siku kama hii ya leo, tupate kuzungumzia suala la filamu. Sasa labda niwapatie historia fupi tu kuhusu filamu kwenye AC Company. Ni kwamba shirika la AC Company lilianza 2015. 2015 ndo AC Company ilianza kazi zake. Na katika kuanza kazi, haikuanza kazi katika malengo mengine. Ilianza kazi katika lengo la kuja kuleta suluhu au suluhisho katika masuala ya filamu Uvira. Huku tukizingatia kwamba leader au alikuwa na maono ya kuunda AC Company alikuwa ni mimi Abema Charles baada ya kutoka chuo, na tukaanza kuunda AC Company katika malengo ya kuja kutatua shida ambazo zilikuwa kwenye swala la filamu kipindi kile. Mkizingatia kwamba sisi tulikuwa tunafanya kazi kwenye makundi, mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye TNT Cinema Group, lakini unazingatia kwamba kulikuwa kipindi tunafanya filamu au ambao ni maeditor, macameraman walikuwa watu ambao wanafanya kazi zao kwa kutafuta pesa bila kuzingatia malengo ya sisi ambao ni waandaaji wa filamu, tunataka nini. Kwa hiyo unakuta mnafanya filamu mwezi wa 5, filamu inakuja kutoka mwezi wa 10 na inatoka ina makasoro kibao. Mnahangaika studio, mnahangaika kufanya kazi. Sasa sisi kama sisi, nikianza kwa ubinafsi, nikawa na wazo kusema kwamba itafika siku kuja kutatua hili. Na katika kutatua hilo lazima tujiundie kampuni huku tukiwa tunavutiwa na makampuni mengine ya nje, kwa sababu huwezi kuunda kitu ambacho wewe mwenyewe tu umeamka umekiunda. Lazima uwe na fikra kuangalia kwamba wenzetu nje wanafanya nini. Kwa hiyo tukawa tupata wazo kuunda AC Company 2015, na huo au na hiyo ndio ilikuwa chimbuko la AC Company, kuja kutatua suluhu la wasanii wa filamu katika upande wa production. Na Mungu si Asumani, tulianza 2015 katika hali tete, tulifungua ofisi katika Kasenga, Kasavubu pale tulianza kazi. Tulijumuika na wasanii tofauti tofauti tukaanza kazi, lakini kazi siku zote ilianza kuwa na changamoto baada ya kazi kuanza kutoka. Tulifanya kazi ya kwanza inaitwa Thamani ya Ndoa, tukafanya Nilikotoka sehemu ya kwanza, Nilikotoka sehemu ya pili, Nilikotoka sehemu ya tatu, tukafanya Ulisi, tukafanya Safari, tukafanya Ndoto ambayo sasa hivi haijatoka, tumefanya Mwangaza ambayo bado haijatoka. Lakini katika hayo yote tumekutana na baadhi ya changamoto ambazo sisi kama sisi tuliendelea kupambana nazo mpaka tufikie hapa tulipofikia. Na mkizingatia kwamba AC Company kipindi kile mpaka kipindi fulani ambacho labda wewe na mwingine hajajua nini kinachoendelea kwenye AC Company, ni kwamba ilikuwa inaitwa AC Company Limited. Ilikuwa ni private company ambayo mimi kama Abema nilikuwa muundaji wa hiyo kampuni, ambayo nilikuwa niko director, nilikuwa niko CEO wa hiyo kampuni, nilikuwa manager wa hiyo kampuni, nilikuwa kila kitu ambacho kilikuwa kwenye masuala ya uandaaji nilikuwa nasimamia kila kitu kwenye AC Company Limited. Lakini katika miaka ilivyozidi kwenda katika sanaa, miaka inavyozidi kwenda, tulifikia hatua ya kuwa najifunza kutokana kwa watu wengine. Tulifanya filamu nyingi ndio, tulifanya kazi nyingi ndio, lakini katika kufanya kazi tukaendelea kujifunza, kujifunza mpaka tukaanza kupata ushauri kwa watu ambao wanaendelea sisi kutu support katika fikra. Tukaja kusema kwamba tujaribu kukuza wazo kuliko kubaki kwenye private company, twende tukuze wazo ambalo linaweza kuja kuwa suluhisho katika industry ya filamu jijini Uvira na Fizi. Kwa hiyo katika mwaka 2015 mpaka 2022 ndipo tulipo kabisa kusitisha kutoka kwenye private company ambayo ilikuwa under control ya Abema Charles ambaye ni mimi, tukaingiza AC Company. Mimi nadhani mkiangalia hata mabango mengi yamebadilika. Wengi walijiuliza kwa nini AC Company ilikuwa limited, for now imekuwa AC Company Faith in Tomorrow. Ni kwa sababu tuliamua kubadili philosophy ya kufanya kazi. Tuache kufanya kazi katika kampuni binafsi kwa sababu malengo ya kampuni binafsi yako finyo kuliko kwenda kufanya kazi na shirika la jamii ambalo linaweza kutufikisha sehemu fulani. Kwa hiyo sisi kama AC Company Limited zamani pamoja na timu kule iliyokuwepo tukaamua kubadili jina, tukatoka AC Company Limited mpaka AC Company Faith in Tomorrow. Na ili kubadilisha jina ilikuwa katika malengo tu yale yale ya kuja kuboresha taswira ya filamu nyumbani, kwa sababu moja kati ya tatizo kubwa la filamu kwetu ni kwamba makundi mengi yanafanya kazi kimagendo. Nasema kimagendo na mtanielewa kwa hiyo kauli, kwa sababu wengi wetu katika filamu hawana vitambulisho kutoka serikalini. Wengi wanatundia makundi tu, na mwisho wa siku tunalalamika kutokosa support, na mwisho wa siku makundi yanakufa, yanaundwa leo, yanakufa kesho. Kwa hiyo sisi tukaona kwa no, tukiwa na watu ambao tutafanya kazi juu ya meza, sio chini ya meza, ina maana kesho tunafikiria kwenda kufanya vitu vikubwa, na tukaamua kwenda kuchukua vikaratasi serikalini. AC Company ilikuwa inafanya kazi kama kampuni na kupata documents za kampuni, najua katika nchi yetu hii inaweza kuwa ni ngumu zaidi, lakini tulipofika 2022 mwezi wa tatu, tulipata official document ambazo zilikuwa kutoka serikalini. Ina maana kwa kimombo ni kwamba tuli enregistre statut zetu na reglement yetu intérieur ku ministère au ku justice, na tukapata autorité juridique ya kusema kwamba tumesajili AC Company kuwa shirika halali katika serikali, na tukusajili hapa Uvira, tulisajili jimboni kwa sababu maono yetu sisi AC Company ni kufanya vitu vikubwa, sio tu Uvira, sio tu Fizi, katika jimbo nzima la Sud Kivu. Hiyo ndio ilikuwa sababu, na tukaona tupate nafasi ya kuwaambia hili media ili watu wapate kujua, kwa sababu ilikuwa ni maswali mengi ya AC Company imebadili, AC Company filamu na nini. Sasa tukaona kidogo tuprofit huu muda kuwaambieni kwamba AC Company imebaki kuwa AC Company, tofauti na AC Company ile ya zamani. Imekuwa shirika ambayo Abema ni kama coordinator, juu yangu kuna baraza kuu, kuna conseil d'administration, kuna assemblée générale ambayo inachukua maamuzi katika kila kitu ambacho tunakifanya. Hapo sasa ni kwamba kitengo cha filamu ambacho tulianza nacho hakikubaguliwa. Sasa hivi ni kitengo mojawapo ya vitengo ambavyo vinafanya kazi kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow. Ina maana zamani tulianza tu na idea kuwa tu waigizaji wa filamu, Lakini mwisho wa siku tumekuja kugeuza idea kusema kwamba filamu haituenda peke yake. Tufanye kazi za jamii, tusaidie watoto yatima, wajane, wasiojiweza, tufanye miradi kadhaa kadhaa katika hali ya kusema tuinue nyumbani, na hatima yake Mungu amesaidia, tumepata kila kitu ambacho kipo upande wa vitambulisho vya serikali, na ndivyo kwa sasa tunafanya kazi. Kwa hiyo nilitaka tu tuwaambie kwamba AC Company ya zamani na leo kuna utofauti mkubwa. Kuanza kwenye jina, msione kwamba jina imekuwa ndefu, ni katika tu maamuzi ya Assemblée Générale ilichukua maamuzi na tukaamua kusema kwamba tuwe shirika la kijamii, ila ni ambalo linafanya filamu. Katika filamu sasa ambazo ziko filamu ambazo zitakuwa na utofauti mkubwa na zile filamu ambazo watu walitegemea kutoka kwetu. Ndio maana mkiangalia bango ambalo lilikuwa nyuma ni kwamba shenu, tutakuwa tunafanya filamu ambazo zina elimu za kuleta amani na kutaka watu kuishi pamoja ili tusukume daraja hili la filamu mbele. Na katika utendaji wa kazi nitaka tu nigusie kwamba AC Company imefanya kazi kubwa kwenye swala la filamu kuanzia 2015 mpaka leo. Hatima yake ni kwamba tulifikia 2018 kuchukua tunzo ya filamu bora Sud Kivu. Hilo ni jambo ambalo limebaki katika ajenda zetu na haliwezi kufutika, ni kwa sababu ni hatua ambayo Uvira ilianza kufanya katika miaka tu. Baada ya miaka mitatu ukihesabu sisi kuanza kazi, tuliwahi kuchukua tunzo ya filamu bora Sud Kivu, na tumeendelea kujumuika katika festival tofauti tofauti, na hakika vijana hao wanajitolea kufanya kazi nzuri, na japo changamoto ni nyingi. Changamoto zipo upande gani? Changamoto zipo upande wa kukosa support kutoka kwa serikali first, kutoka kwa watu ambao watu kawaida ambao wanapenda kazi lakini uwezo wa kutusupport hakuna. Press pia ambao ni nyinyi ambao mko hapa, wengi wetu ambao wanasupport sana muziki wa nyumbani, lakini press ya nyumbani mara nyingi inakuwa haiangazii sana swala zima la filamu. Ukiangalia hata inapokuwa ni uzinduzi ndipo filamu inazungumziwa. Kama hakuna event ya uzinduzi, utakuta press inajimobilize kufanya kitu ambacho kinasindikiza kitengo cha filamu nyumbani. Ndio maana tukasema leo tujaribu kuwaita tuwaambie kwamba na nyinyi pia mna mchango wenu ndugu zanguni katika kufanya sanaa ya maigizo nyumbani isiyo kwenye level kubwa kama tunavyokuwa tunatarajia na kuona wengine mbele wanavyofanya. Na katika hilo ndio ilikuwa nouvelle strategie yetu ya kutumika kutoka AC Company mpaka kuja kuwa Faith in Tomorrow. Na katika hili tumefanya mambo mengi. Mimi nahisi katika masuala ya hapa na pale tutazungumzia kuhusu safari yetu ya kutoka hapa kuwakilisha Uvira Bukavu, safari ya kutoka hapa kuwakilisha Uvira Tanzania, Dar es Salaam. Wengi wameona tu, lakini wengi wanauliza ilikuwa ni kwa nini. Kwa hiyo katika kufanya sasa kubadilisha jina na kubadilisha philosophy ya kufanya kazi, tumebahatika kuandikia mapartner tofauti tofauti upande wa filamu, na hatima yake ni kwamba leo tuko na partner wetu yuko hapa RFI, Club RFI. Ni kwa sababu haya ni matunda ya kubadilisha mfumo, kwa sababu unajua uweze kwenda kufanya partner na watu ambao kwanza wewe mwenyewe haupo halali na serikali. Na tumepata partner wa pili, Bwana Albert Design yuko hapa, anajua kwa nini tumefanya partner katika hali tu ya kusema kwamba ile ambayo tumelianzisha ipate kufika mbele. Pia kaka ya Home Shop kutoka USA, Matias Aganz, pia ameona kwamba kuna hali ya utendaji kazi, kuna hali ya kuona kwamba filamu pia inapaswa kupigishwa hatua, na ili pigishwa hatua lazima watu wasanii wajikite katika anga za kusema wameheshimu pia taratibu ya nchi yetu, kwa sababu tusipopata support kutoka nchini hatutapata support kubwa. Na hiyo ndio ilikuwa sababu kabisa kusema kwamba tumeanza kufanikisha katika hili baada ya kubadilisha mfumo wa kutenda kazi. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo, ndugu wahalikwa, media zote ambazo ziko hapa, mapartner wetu ambao wako hapa, wasanii ambao wako hapa, ndio sababu ya kuwaiteni siku ya leo, na sitokuwa mwingi wa kuzungumza, ila hiyo tu ilikuwa ni short sentence ya AC Company ilivyoanzia mpaka hapa tulipoishia. Tutaacha nafasi kwa media sasa, kwa sababu ndicho kilichotuleta hapa. Tusingeanza kuulizana maswali bila kujua ni kipi tunazungumzia, ila kwa kifupi ni hayo, na niseme nimewashukuru.
Na kusema tena shukrani kwa initiative. Mimi Ntamnyeke Lubunga, directeur wa Radio Uvira FM. Nilisikia mu expose yako ulisema sema vya mrefu maendeleo na nini na kwamisha filamu Uvira. Nikiangalia pale yulo Ku titre mnaandika "Échange et réflexion sur la problématique du non développement du cinéma d'Uvira et Fizi". Nilipenda niulize kupitia nini ndio ilionyesha kama kuko non développement ya sinema mu Uvira na Fizi, selon ile nani titre yenu mnaandika pale. Na ingine nilipenda niulize, nikifuatana na ile titre mnaandika non développement ya sinema muvile ya Uvira plutôt na Fizi, na niveau mwisha kuwa nayo. Majuzi tulisikia ulikuwa Bukavu kureprésenter Uvira na Fizi muvyenye vilikuwa kule. Eske hakuna différence wakati mlianza hii kazi ya filamu na kwa leo gisi mnakuwa? Na kama kuko différence, eske hakuna développement yenye iko pale ama kuko développement yenye isha kuwa par rapport ya gisi mlianzaka? Ndio question mbili nilipenda niulize hiyo kabla ya kuendelea na mambo mengine.
Nashukuru sana kaka Tamyeko Uvira FM. Ni kupitia nini tumeona kutokuendelea kwa filamu Uvira na Fizi. Unajua sisi tumeanza filamu 2011, sisi wamoja, na mpaka sasa filamu haina maendeleo makubwa tofauti na sawasawa na muziki niseme. Kwa sababu ukiangalia 2010, 2011 filamu ilikuwa inachukua nafasi hasa katika zile makomedi za zamani, ndio filamu ilikuwa inachukua nafasi, lakini ilifikia step filamu haizungumziwi. Sisi kama AC Company tumeangalia kwa jicho la tatu kabisa ni kwamba filamu ya nyumbani haina nguvu na iendelee. Kwa nini? Cha kwanza, mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameshawahi au fikiria kuinvest kwenye swala nzima la filamu, haijawahi. Na wengi wetu hatufanyi kazi ya filamu kuwa kazi. Hii inafanya mpaka leo filamu ya nyumbani au filamu za Uvira na Fizi zisiende. Unajikuta wasanii wanakuwa na ule mfumo tu wa kusema tu tufanye kazi, baada ya kazi wanakuwa wamesepa. Na hebu tuangalie sasa katika miaka yote hii filamu mpaka sasa ilikuwa haizungumziwi. Tumefanya mauzinduzi kadhaa. Watu mnafanya filamu mnagharamia ukifanya filamu nzuri dola 500, dola 600, dola 800. Lakini unapoweka kazi sokoni, watu wanapenda kazi, lakini mwisho wa siku unajikuta aliyewekeza anapata dola 300 au dola 200 au dola 150. Inafanya yule ambaye alikuwa ana moyo wa kusema awekeze kwenye filamu, mwisho wa siku anabweteka. Kwa hiyo ukiangalia katika hizo system, filamu ya nyumbani haiendelee. Ina maana hakuna mifumo mipya kwenye industry ya filamu, kuanza kwa wasanii wenyewe wanaofanya kazi na pia watu ambao wanatutazama sisi hawana kabisa, hawana mpango au mjadala wowote wa kusema kwamba wanaweza kusaidia tasnia ya filamu Uvira hasa na Fizi. Huo ndio upande wetu. Na utofauti wetu sisi kama ulivyozungumza Uvira, umeona tumeenda Bukavu, tumeenda wapi? Ndio, ni katika hali baada ya sisi kugeuza mfumo wa kubaki tulivyokuwa limited kuwa private company, tumeanza kujifunza baadhi ya mambo ya kusema kwamba filamu lazima kwanza ni jambo la kwanza, mkiangalia nyinyi wenyewe mko hapa, mko washahidi, ni mara ya kwanza kwenye tasnia ya filamu Uvira kuorganize press conference, haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunaanza kujifunza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye industry tunakosea kuvifanya ambavyo watu huenda hawajui nini wanachokifanya. Tunafanya filamu tu, mwisho wa siku tunajibase about kuact filamu, hatujibase kwa mambo mengine. Hiyo inafanya kwanza filamu pia isipate nafasi kwenye jamii. Na sisi kama sisi tumeanza kuandikia baadhi ya mapartner na mfano tayari wameanza kuwa. Kwanza hii ni tofauti ambayo sisi tumeanza kuiona, na ndio maana tumeamua kuanza kufanya madebate za kusema tuanze kubadilishana fikra, kwa nini hatuendelee? Isibaki kwetu tu si company, kwa sababu mmoja tu ndio unaweza tukaendelea, lakini wengine pia wanahitaji msaada kutoka kwetu, kutoka kwenu, wapate kuwa na nafasi pia kuwapatia nafasi kupata kujadiliana kwa nini filamu za nyumbani hazifiki sehemu. Toka 2018 hatujawahi tena kuparticipate kwenye festival nyingine yoyote Uvira, nje ya Uvira. Haijawahi. Hii inatokana na nini? Hatuna maendeleo katika swala zima la filamu, iwe Uvira iwe Fizi. Hakuna maatelier zozote zile zinafanyika Uvira zinazohusu filamu. Hakuna mafunzo, hakuna maformation zozote zile zinafanyika Uvira kuhusu filamu. Vipindi ni vichache kwenye media za nyumbani vya kuhusu filamu.
Maana vitu vingi vinafanya sinema ya nyumbani, kaka Tamunyaki, kuto kuendelea. Sasa sisi tumeamua kulifungua hili wazo kwa watu wote sasa, ili angalau tuwe tunapata muda kujadili na kutafakari kuhusu tukafanya nini at least filamu pia ipate nafasi nzuri kama inavyotakiwa katika sehemu zingine kupata nafasi. Na utofauti uko wapi? Sisi kama shirika tumewekeza fikra zetu katika hali ya kutangaza Uvira na Fizi nje kwanza ya nyumbani na hapa nyumbani. Tutaongea media hapa nyumbani katika hali ya kusema kwamba nyumbani wajua kwamba filamu inapatikana, filamu inafanyika, filamu ina watu ambao sasa hivi wameanza kuwa na partner kuhusu filamu. Na pia nje, sio tu Uvira, kwa sababu tukibaki Uvira tutaendelea. Ndio maana umeona kidogo tumefanya safari kutoka hapa tumeenda Bukavu, tumerepresent Uvira Bukavu. Ilikuwa katika atelier ya 7 jours créatif. Sisi tulipresent Uvira, tulipresent Uvira nani Fizi katika hali ya kuonyesha kwamba Uvira kwa nini Bukavu wanakuwa na sahau kila mara, kwa sababu ile ndio jiji letu. Kila mara Bukavu kuna activity kubwa za filamu, lakini Uvira na Fizi hazikurepresent. Kwa nini wawe na sahau Uvira na Fizi wakati kuna wasanii wenye vipaji vizuri, kuna watu ambao wana fikra nzuri kuhusu filamu? Kwa nini wanasahau? Kwa sisi ni tofauti ambao sisi tumeona kaka Tamunyaki kusema kwamba tumeanza kuleta utofauti na kuanza kufanya madebate kuhusu filamu.
S'il y a une autre question, vous pouvez poser la question.
Kefa?
Ndio, ni Placide Kefa, Actualité Uvira.net. Kwanza tuna waféliciter initiative yenye mnafanya. Sasa ulisema ni kwa vile kwa mara ya kwanza, unaweza sema tu wasanii, hata sema kwa filamu, hata wasanii wa muziki hawafanyaki ma conférence ya presse, wanazoea tu labda kufanya vingine venye wanafanya, lakini hii initiative ya hivi haizoei kufanyika, japokuwa ni vitu ambavyo vinaendelesha pia mwingine. Ndio, labda ku curiosité ulitupatia historia fupi ya As Company, ukaonyesha ilianza 2015, lakini jina As Company 5 in Tomorrow, labda ungetufafanulia, ifungue. Mimi ningali naona kama ingali inafungwa, labda ungeifungua tutoke hapa tunaelewa As Company 5 in Tomorrow. Hata Kiswahili yote unaweza kaifungua, tunaielewa vizuri. Pia ulizo ingine umeonesha sinema ya Uvira haiendelei mbele, labda raia wa Uvira waangalii, hawatizami sinema ya Uvira, tunaona wanatizama ya Bukavu, Kinshasa. Labda nyinyi kwa upande wenu mmeshawahi kuchunguza kujua mcontenu ya filamu zenu ni nini ambayo mnakuwa nao kama vile ujumbe ya kupatia raia, ili raia ikuwe inajiintéresser ku filme yenu. Labda sijui kama unaelewa pale. Haya, ulizo ingine itakuja, tuendelee kwanza.
Swali. Ulizo?
Oui,
Mm-mm.
Asante, mimi ni Chiza Malekera Jean-Louis, ACD, Agence Congolaise de Presse. Nilipenda kujua S Company ishaka kutoa filamu ngapi, na wewe sa vile coordinateur wa ile kikundi, nini yenye kinahitajika kufanya juu ya kusaidia développement ya sinema mu ville ya Uvira, vile territoire ya Uvira na Fizi?
je vais d'abord répondre à cette question. Oui.
Ndio, ningeongeza swali lingine kutokana na Cordo gisi ulisema kama amuendelee, ukaonesha vitu vinasababisha kutokuendelea.
Ndio.
Mimi binafsi nilikuwa najua sana S Company kama media en ligne tu, media en ligne, na ukiangalia kuma réseaux sociaux muna publier njo ile mahabari selon ile media en ligne mie nilikuwa najua. Eske amufikiri kwamba ile kutokupublier ile makazi zenu mlikuwa nafanya za sinema ndio inaweza kuwa moja ya chanzo ya nyinyi kutokuendelea kifilamu kama gisi mlikuwa nahitaji?
Na ingine, nikifikiri vizuri, nawaza filamu ndio mlianza nayo mapema kabla ya hiyo media en ligne. Na kama ni hivyo, kwa nini mlikuwa kama mnaficha ile filamu mkaprivilégier ile media en ligne?
Asante, naweza kujibu kwanza hizo eh? Safi sana. Nitaanza kujibu hizi za huko, kisha nitapanda mara moja. Nitaanza na kujibu kaka Tamnyeke kuhusu swala zima la AC Company TV. Kutokuwa naweka kazi zetu kwenye AC Company TV au kutokuzipromote pia inaweza kuchangia kutokuendelea kazi zetu. Pia amezungumzia kuhusu kwa nini tuipatie nafasi AC Company TV tofauti na vitu vingine. Ni hivi, unajua ilifika step tumestopisha kazi kwenye kitengo cha filamu. Kwa nini? Tumewekeza sana nguvu zetu kwenye kutengeneza media ambayo inaweza kuja kuchukua nafasi ya kutusaidia sisi kama AC Company ije kuwa kama vile kitengo ambacho kitasaidia kitengo cha filamu pia ili kupate kuinuka. Kwa sababu ukiangalia AC Company TV ni moja kati ya television online ambazo zimeanza mapema na zimechukua nafasi kubwa mpaka sasa inafanya vizuri. Ni hiyo kabisa ilikuwa ni lengo letu, tuje kuwa na kituo cha matangazo ambacho kinaweza kuja kuwa na nafasi ya kutupeleka sisi waigizaji ambao tulikuwa hatuna kituo cha kuturusha vizuri zamani, at least tuwe na sisi na kituo ambacho inaweza kuja kutuinua. Ndio maana uliona kuna kipindi tulistopisha sana swala la filamu, na chanzo haikuwa tu kutengeneza media iwe vizuri, pia kulikuwa kuna changamoto za wasanii ambao hawa wasanii hao ambao tunawaongoza. Hawa walileta changamoto kubwa ya kufanya mpaka uongozi ukastopisha kwanza swala la maigizo, kwa sababu wasanii wa nyumbani wana tatizo kubwa ya kutokuelewa nini tunachokifanya kwenye masuala ya maigizo na nani anatakiwa kutuongoza. Ukichunguza swala zima la filamu Uvira, sio kwetu tu, wengi wetu tunakwamia katika uongozi. Wasanii wengi wa filamu hawapendi kuongozwa. Wasanii wengi wa filamu wanapenda kusikiliza sana. Unajikuta tumefanya project, baada ya project inakuja kuzaa vurugu. Vurugu inatokana na nini? Mnafanya project, mna makubaliano haya, lakini ukubwa wa project inakuja geuza wasanii wanakuja kuwa wanafanya filamu moja, kesho amekuwa star, kesho amekuwa mtu wa kwanza kuona uongozi haufai. Tukaja kuona no, kuna kasoro. Ili basi tumalize ile kasoro, acha kwanza tustopishe ili jambo, kwa sababu tupate kuwafunza wasanii kwa matendo, kwa sababu wasanii pia wana mambo yao. Kwa hiyo ikafika muda tulifanya miaka miwili tufanye masuala ya filamu, ila AC Company iliendelea kuwepo. Tukawafunza wasanii kwamba AC Company haina malengo tu kusema kwamba ifanye filamu basi, ipate pesa kwenye filamu basi. Ina malengo ya kukuza baadhi ya vitu ambavyo vitakuja kuwa vitu muhimu katika tasnia ya filamu nyumbani. Ndio maana tuliprivilege kwanza swala zima la media online ambayo ni AC Company TV, moja kati ya department pia kwenye AC Company Faith in Tomorrow. ACP ameuliza nini inahitajika kufanyika ili filamu iendelee. Kaka, ni kweli kwa sasa inahitajika kila ngazi kuwajibika. Kwanza wasanii kwanza wapate kujua kwamba ni kazi gani wanayoifanya. Pia wanaotutazama nao wajiweke katika nafasi yetu kusema kwamba hawa watoto wa nyumbani hawawezi kuendelea kifilamu bila sapoti ya wakaaji, bila sapoti ya watu wanaotutazama. Tumeanza kupropose hata kwenye uongozi wetu hapo wa Meri kuanza kufanyika maatelier de formation kwa wasanii kwanza wa filamu. Ukiangalia ACP, Uvira ina waigizaji wa filamu ambao wengi hawana mafunzo ya filamu. Wengi. Kuna watu ambao wanafanya filamu kwa ajili tu waonekane kwenye TV basi. Wengine hawana mantiki ya filamu nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza kufanya sinema kwanza. Sio tu kucheza filamu nzuri ndio filamu ya Uvira iendelee. Sio tu kuweka pesa kwenye filamu ya nyumbani, hapana. Pia tuwapatie wasanii nafasi. Kuna mashirika yuko hapa Uvira, yuko nafanya maformation kwa mama fulani, inafanya maformation ya desarmement, inafanya maformation ina nini. Kwa nini wasiandae pia hata mafunzo kwa wasanii wa filamu wapate kufanya filamu kuwa kazi kama kazi zingine? Kwa hizo ni mojawapo kati ya vitu ambavyo tunahitaji sisi, ambao tumeona kwamba vinaweza kusaidia filamu ya nyumbani pia kupiga hatua, kwa sababu kama huna elimu na jambo unalifanya huwezi kufika sehemu. Na Tumeshafanya filamu nyingi ya CP. Kama CP nani aliuliza? Tumeshafanya filamu, tumefanya filamu zaidi ya 5 like yeah.
SCP.
Thamani ya Ndoa, Nilikotoka sehemu ya kwanza, Nilikotoka sehemu ya pili, Nilikotoka sehemu ya tatu, Urisi, Safari, Ndoto, Mwangaza. Ukihesabu kwa haraka haraka hapa ni filamu zaidi ya 7. Ya, zaidi ya 7. Najibia Kefa swali lake la upande wa ujumbe katika filamu zetu. Kefa, ni kweli hilo jambo na sisi kama shirika letu tumeliweka. Ndio maana tukiangalia kwenye bango letu hapa tumeandika le cinéma pour l'éducation, la restauration de la paix et la cohabitation pacifique. Hiyo pia ni jambo ambalo linachangia filamu za nyumbani kutokuendelea. Ina maana mtu anakaa, wasanii wengi tunakaa, tunaamka tu. Nimeota filamu, kesho niko location. Filamu ya nini? Ngumi kwenda mbele. Mapenzi kwenda mbele. Ndio, mtu hawezi kuishi bila mapenzi, lakini mojawapo na mambo pia yanafanya sinema kutoendelea, hakuna mantiki. Ina maana makundi ya filamu hazikai katika kuchagua historia zipi zifanyike na zifanyike kwa wakati gani, na zikifanyika hizi historia zina impact gani kwenye maisha ya jamii. Nichukue mfano ya filamu ambayo mpaka leo kama AC Company imefikia kuchukua tuzo ya filamu bora Sud Kivu. Haikuwa kwa sababu ya kuwa na vifaa vingi, kwa sababu tulikutana tuna watu ambao wamefanya AC Company ilipambana na watu ambao wanatoka kulikuwa Kenya, kulikuwa Rwanda, watu wa Goma walikuwepo, watu wa Cameroon walikuwepo kwenye Festival Cinéma des Grands Lacs. Lakini historia ya Nilikotoka ni historia ambayo haikugusa majaji kwa ajili tu ya production, hapana, kwa sababu huku tulikuwa na sifuri. Like kwa sababu tulitumia kamera ni 600D. Ukiambia nifanye filamu na 600D, ukiambia hata technical anakuambia nenda ukatupe kwanza huko. Lakini ilichukua nafasi kwa sababu message ambayo ilikuwa inabeba kwenye Nilikotoka ilimgusa kila mmoja aliyekuwepo kwenye ile festival. Kwa hiyo nikawa kujifunza kwamba pia filamu zetu kama ziendi nafasi ni kwa sababu pia historia zetu hazikai kwenye hali ya kusema kwamba ina malengo fulani. Na hisi nimejibu swali lako ndugu yangu. Na nifungue AC Company. Asante sana. Kama inavyoandikwa hapo ni AC Company Faith in Tomorrow Incorporated ASBL. Ina maana ni sisi tulianza kuwa na AC Company, ni jina ambalo tumelitengeneza kuwa brand AC Company. Tulikaa pamoja na crew tukaangalia, tulienda hata kwenye suala la watu wakubwa wanakuwa na elimu katika suala la kutengeneza mashirika, wakatushauri kwa sababu tulikuwa na conseil juridique, wakatushauri tukabakiza jina la AC Company Faith in Tomorrow kuwa imani ya kesho. AC Company imani ya kesho ambayo iko incorporate katika masuala ya kijamii. Ina maana AC Company ni imani ya kesho ambayo katika mambo yake yote inafanya katika hali ya jamii. Hivyo ndivyo sisi tunavyoita, haiko tena AC Company Limited kama ilivyokuwa, lakini for now ni AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Kiingereza hichi watu wanaozoea Kiingereza ndio wataelewa zaidi. Sisi wa Faransa kile tunaenda nacho hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo kaka Kefa, na ilikuwa ni swali lako la kwanza na
Kwa majina naitwa Lady Sapna, mtangazaji kutoka Uvira FM kwenye kipindi Filamu Zetu.
filamu zetu.
Swala la kwanza ambalo nataka nilifahamu, umesema kuhusu swala la serikali. Serikali haisapoti sanaa ya maigizo wala haijali hata kujua kama kuna uigizaji mjini Uvira. Swali linakuja, hawasapoti kutokana na kwa sababu nyie aidha wasanii wa filamu hawajaenda kujiorozesha kwenye serikali ili serikali wafahamu. Hii aidha inawatupilia tu na wakati mshaenda kujiorozesha lakini hawasaidii, kwa sababu kuna kile kitu mtu anaweza kwenda kujiorozesha na hasaidiwi, na kuna kile kitu haujaenda hawakufahamu, wanakusaidia vipi? Nataka uniambie kuhusu hilo, wamewatupilia na mmeshaenda kujiorozesha, wanawafahamu, aidha wameamua tu kuwatupilia na mmeshaenda kujiorozesha. Swala la pili nataka nifahamu kuhusu Urisi. Kuna filamu inaitwa Urisi, mlifanyia Bujumbura pale na mkaifanyia launch pale Mangwa Day kama sisahau. Filamu ile tuliona inafanyiwa launch aidha lancement officiel, lakini mpaka sasa hivi ile filamu hatujaiona. Mtandaoni tumeitafuta hakuna, aidha sokoni hakuna. Nataka nifahamu kwa nini mlistopisha, mlifanya launch aidha filamu watu kuona inaendelea wapi? Na ninavyojua launch ikishafanyika, ukipita hapa na pale utakutana na hiyo filamu.
Na nataka nifahamu IC Company inajipanga vipi kwa sasa hivi kuhusu soko ya biashara, kwa sababu filamu ni biashara. Mtu unapotoa pesa zako kuwekeza, unategemea upate chochote. Mtafanya vipi nyie ili mrudishe pesa zenu ambazo mtakuwa mnaenda mnazitoa kwa kuhusu filamu? Na swala la mwisho nataka uniambie kuhusu safari yako ya kwenda Tanzania. Je, ilikuwa ni ziara ya kazi aidha ulikuwa unaenda kibinafsi ndio ukaona upitie pitie kidogo kuhusu masuala ya filamu?
Kwa majina naitwa Mati Hamisi, ni mdau wa sanaa nyumbani. Nilikuwa nataka kuuliza kutokana na kile ambacho umekisema, na hatimaye Sapna kuna mambo ambayo amegusia ambayo ni yale yale ya kwangu. Yaani mimi kama mwekezaji kwa upande wa filamu, unajua mwekezaji anapoweka pesa yake anategemea kwamba nikitoa 100 napata 200. Unaweza kutuambia kwa dakika 2 ni jinsi gani mwekezaji akiweka pesa zake kwa filamu anaweza akazipata kwa faida? Kwa sababu tusibaki tunalalamika kwamba tusaidiwi, hatusapotiwi, wakati mtu ambaye atakusapoti haoni kitu mbele yake. Kwa hiyo ningehitaji tu hicho kitu kwa dakika 2 kutufasiria ni kiasi gani mtu anaweza kawekeza na akapata kupitia filamu. Asante.
Asante sana. Nitaanza kujibu Lady Sapna wa kipindi filamu zetu kuhusu serikali inatuchukuliaje. Hapa lazima ili jambo niliweke wazi Sapna, ni kwamba serikali ya nchi yetu inakuwa ina tatizo kubwa kwenye masuala ya filamu. Acha nizungumzie filamu, sitaki kuzungumzia kitu kingine. Kwa nini? Serikali ndiyo inawajibika kutuangusha sana, kwa sababu unajikuta mimi kama mimi ABEMA Charles nilipoanza kazi za filamu, hakuna siku nilienda location kushoot filamu bila vitambulisho vya serikali ambavyo wanavita autorisation provisoire. Tunavilipa pesa, na mwisho wa siku tunapotaka kufanya event ya kuandaa uzinduzi wa hiyo filamu tunalipa vitambulisho. Mwisho wa siku unajikuta sisi wasanii tunatoaga tu pesa serikalini, lakini hakuna mrejesho. Utajikuta utasikia hata aibu ukisikia umealika serikali kwenye uzinduzi wako, alafu tena wanategemea wewe wape nauli ya kurudi. Hakuna kusema kwamba huyu kijana amechukua vitambulisho kwetu, acha support basi filamu yake hii kwa $1. Hapana 10 niseme. $1. Au support hapa. Hii serikali yetu. Hivi vitengo vipo. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo serikali haisupport, na sisi ambavyo sisi tumejaribu hata kuwanyoshea vidole baadhi ya viongozi, kwa sababu tulikuwa nao tukaambia kwamba sio vizuri, msio mnataka mpaka kila watu wawe naandamana, kwa sababu sisi waigizaji pia tunawajibika siku moja tukaandamana, kwa sababu tunalipa zile pesa za vikaratasi zinakwenda wapi wakati sisi hatuna mrejesho vile wa zile pesa. Kwa hiyo wanachangia katika nia moja au nyingine kuhusu hilo swala. Upande sasa wa wasanii wa filamu, kwa nini serikali pia, mimi nakubali kwamba ina wajibu pia kuwatuachilia sisi. Upande gani? Serikali haifanyi kazi na watu ambao wako désordonné, permettez le terme. Ina maana kila ukienda mjana serikali anakuambia mna vitambulisho, hatuna. Ina maana kukosa kwetu vitambulisho, wao wanatuongoza watakavyo. Ina maana hakuna siku unasikia ONG inakuja kukitire design, inatafuta shirika la kufanya filamu na wanaomba dokumenti zao pale au copy ipo, hakuna. Mwisho wa siku wanaleta makomedian Bukavu, Goma, wanakuja kufanya matangazo hapo, wakati hapa pia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri. Kwa sisi wasanii pia tunachangia katika hili serikali kutuunga mkono. Kwa sababu hata tukiandika vibarua kama hatujulikana serikali, tutakuwa siku zote tunalaumu, tunalaumu, na ndio kwa sababu sisi AC Company pia kuona kwamba hili tusije kwa tukaweka huku pressure viongozi huku na sisi hatuko sawa sawa. Ila kwa kuwa tuko sawa sawa, tutakwenda nao vizuri, at least tupate suluhu katika hili, serikali pia ipate kutuunga mkono. Kwa hiyo kwa sababu ya hilo tulipata nafasi kuongea na Sokoda katika hili swala. Unasikia Sapna? Tulikaa nao tukawalaumu, tukawaambia kwamba sisi dokumenti zetu hizi. Walituambia siri moja kusema kwamba hapa hapa Uvira kuna kitengo ambacho kinaitwa Fonds Promotionnel Culturel. Ipo pale kuzoni. Yaani wanatoa pesa kwa waigizaji au kwa wanamuziki, lakini hakuna mwigizaji mwenye kuandika barua ya kuomba pesa kwenye kile kitengo. Sasa kwa nyinyi mna hizo siri zote, sisi hamtuambii. Tutawaambiaje wakati nyinyi kwanza hamuko sawa sawa na serikali? Kwa hiyo utaandikaje barua kwa watu wa serikali wakati serikali haikutambui? Unaona tunapokuamia? Kwa hiyo ni nahisi kwamba jibu lako hapo nimelijibu sawa sawa.
Na kuhusu Urisi, tulifanya uzinduzi, why haijakuwa kwenye mitandao? Ni masuala ya ofisi. Tumefanya uzinduzi, tukazindua. Lengo letu, Urisi ni moja kati ya filamu zenye AC Company ishaweka budget kubwa toka tuanze kufanya maigizo, na tukafanya Urisi uzinduzi. At least ulikuwa uzinduzi wa high class, pia ulitugharimu sana, na hatukutaka kuweka kazi ile YouTube kwa malengo au kwa lengo moja media ipate kujua. Tulitaka kwanza kwa muda mrefu tupate kutengeneza at least 80% ya pesa ambayo tuliwekeza ziwe zimetoka, ndio tuachie kitu mtandaoni, kwa sababu tuna media yetu ambayo inaweza kuitangaza ndio, lakini tukiweka YouTube haina security ya kusema kwamba tukitoa leo leo, kesho kesho utaziona watu wanaanza kujipatia. Na ukianza kujipatia, uto convince mtu, utowaambia director wa Radio Messager kusema kwamba ile kazi yetu hatujiachia, lakini tunatafuta dola 10 10, atawapa kama haijatoka. Kwa hiyo ilikuwa politiki yetu hiyo, na tu katika mbio zetu kabisa kusema tuiachie, kwa sababu watu wengi wanalalama sana, at least tuachie kazi. Na ni kweli ilikuwa katika masuala ya ofisi kutafuta pesa ambayo tuliwekeza kwenye filamu ipate at least kurudia. AC Company inajipangaje kibiashara? Na ili swala ni kwamba sisi ni shirika tayari, na katika swala la biashara tumejipanga vizuri. Tumejipangaje? Tumejipanga kuanza kuwekeza kwanza kwenye utendaji kazi. Historia zipi sisi AC Company kwa sasa tutazifanya katika malengo gani? Kwa sababu pia tukikuwa tunafanya project huku tukiwa na malengo itasaidia sisi kupata soko, kwa sababu tunajua hii historia yetu tulifanyia soko Marekani, historia yetu tulifanyia soko kwenye Save Children, hii historia yetu tulifanyia soko na RFI, Club RFI. Tunakuwa tuna malengo. Kwa hiyo hiyo ni katika namna ya kujipanga sisi kwenye AC Company kuhusu kwanza biashara ya filamu. Tunajipanga kwanza katika utendaji kazi, kwenye swala zima la kuangalia tunatekaje soko la hapa vipi na hapa tutalitekaje, kwa sababu tuna experience kubwa, tuna mapartner ambao tunafanya nao kazi. Ili aje achukue kazi yetu lazima tunajua yeye anataka kazi gani, na sisi tutafanya kazi kulingana na soko, au tutafanya kazi kwa sababu ya kutaka sisi tuonekane. Hivyo ndio tumejipanga sisi. Na kuhusu Dar es Salaam ni ziara binafsi, nitazungumzia hapa mwisho, sorry. Niujibu kwanza swala la mwekezaji atajipataje, swala ambalo Meti ameuliza. Meti, nashukuru sana kwa sababu hili pia linaleta tatizo kubwa kwa wawekezaji. Hivi nini maana ya mwekezaji? Nini maana ya mwekezaji? Uvira tunapata wawekezaji ambao ni wawekezaji feki. Unajikuta mtu anakuja kuwekeza dola 100 kwenye filamu yako, anataka yeye apate dola 120. Sasa umejifunza kwanza. Mimi labda hapa utanisamea uelewe kwanza lugha yangu ninachosema ni kwamba wawekezaji kwenye industry ya filamu kwanza hawajui namna ya kuwekeza kwenye filamu. Unakuja kuwekeza kwenye filamu, mimi kwanza na kupropose namna ya kuwekeza, wewe unakuja na mambo yako. Ndio pale unajikuta mtu anatoa dola 100 kwenye movie, anakwambia yeye ndio manager. Naelewa hicho kitu. Kesho kazi inapotoka inakuwa hawaelewani na fulani kwa sababu mbona mimi ndio ninapeleka ile kazi. Umeweka dola 100 alafu unasema wewe ni manager. Unawekeza dola 100 unasema at least ni upate dola 200 au 220. Kwa kosa kwanza lipo kwa wawekezaji nyumbani. Nyumbani hakuna wawekezaji kwa sababu unapowekeza kwenye filamu lazima uheshimu taratibu za kuwekeza kwenye filamu. Sawa sawa na kuwekeza kwenye tomate, lazima ufuate taratibu za kuwekeza kwenye soko la tomate. Sasa sisi kama AC Company tumeshajifunza mambo mengi, tumewekeza baadhi ya vitu, tunakosa wawekezaji aje. Meti anakuja na dola 250, nataka tufanye filamu. Umo humu na promotion ya kazi, umo humu na kila jambo. Mwisho wa siku hii dola 250 itashindwa kuleta pesa kwa sababu mwekezaji mwanzoni akujipanga na akujibu haja ya kazi anataka kuwekeza. Tunapatia wawekezaji nafasi ya kuja kwetu. Akitaka kuwekeza kwenye filamu, sisi tunampropose namna ya kuwekeza kwetu, at least arudishe pesa, kwa sababu hakuna aliyewekeza katika business na akawekeza kwenye ngazi maalumu akashindwa kuleta pesa. Filamu ya Uvira ina pesa, watu wanatumia filamu za nyumbani. Uwezi kutoka Kavimvira mpaka Kasenga ukose sehemu ambao wanaangalia eti hawaangalii kazi ya nyumbani, wapo wanaziangalia. Lakini inatokana na nini? Sisi tuna propose kuwekeza, lakini wawekezaji wanatufinya, na wanapotufinya tunafanya nini?
Tunakwenda kwenye mfumo ule ule. Mwisho wa siku unalawama eti filamu haiingizi. Mimi sidhani kiukweli. Sisi tumejipanga katika hilo kusaidia wawekezaji, kuwaongoza. Wawekeze vizuri watapata pesa. Wakiwekeza vibaya, na hakika kwamba hawatopata chochote kwenye industry ya filamu, na kila siku wataendelea kulaumu. Oui,
Là, c'est fini?
oui, il y a une seule question. Kuhusu safari ya Dar, nilionekana niko Dar es Salaam, na hili nitalizungumzia ni kwamba Sapna sijaenda Dar kwa ajili ya safari yangu binafsi au kwenda kusalimia familia au kwenda kupumzika. Nilikwenda katika ziara ya kazi, kwa sababu ziara ilianza tariki 6 mwezi wa 3 nilipopanda Bukavu. Nilikwenda kuwakilisha Uvira na Fizi kwenye kongamano la siku 7 za mapumziko za Ndaru Kiptir, katika hali tu ya kuprojecte filamu ya Uvira na kudefend filamu ya Uvira. Na baada ya pale nilipata ziara ya kwenda Dar es Salaam katika lengo moja, lengo la kwenda kutanua filamu ya nyumbani, sio kwenda kufanya kazi ya filamu tu, kwenda kufanya project, kwenda kutanua, kwenda kukutana na watu ambao wametangulia sisi kwenye filamu, kukaa nao chini kujifunza wao wanafanyaje, at least kazi yao iendelee, wapate kujua Uvira ina exist kwenye masuala ya filamu, kwa sababu kuna watu huku nje, mfano Dar es Salaam kuna wasanii wengi wa tu Uvira vita tu, Kongo vita, Kongo vita. Huku sisi tupo. Kwa nilikwenda kuambia kwamba kule kuna wasanii wa filamu na kazi zao hizi hapo mnaziona, wanafanya kazi ya filamu. Na lengo letu au lengo langu la kwenda Dar es Salaam ni kwenda kutengeneza partnership, kwenda kutengeneza ujamaa, urafiki kati ya tasnia ya Bongo Movie na tasnia ya Uva Fizi Movie Industry. Kwa hiyo hiyo kabisa ndio ilikuwa sababu yangu. Nimekutana na wasanii tofauti tofauti wenye mimi nililenga, kwa sababu singeenda kukutana na wote. Nililenga watu wangu ambao ofisi ililenga watu, nilikutana na fulani na fulani, nitakaa nao, tutajadiliana, watu ni feature hiki, na baada ya mazungumzo wenda kuna mipango ambayo labda yako under carpet ambayo siwezi nikazungumzia sasa hivi hapo kwenye press conference. Ni kwamba kuna mpango maalum ambao upo katika hali ya kujifunza kuunganisha Tanzania na nchi yetu ya Kongo katika hali ya ujirani mwema na utendaji kazi wa filamu pamoja. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya ziara yangu katika jiji la Dar es Salaam.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.